Kwanza kwa kumshukuru Mungu siku zote. Kwetu sisi nafikiri tumejiandaa vizuri. Ukiangalia tulikuwa tuna mapumziko baada ya ligi ilikuwa break, lakini nashukuru kwamba tumeanza mazoezi toka wiki iliyopita. Nilianza mazoezi na wachezaji wachache ambao wengine walikuwa katika majukumu yao ya timu ya taifa, lakini mpaka kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita tuliweza kujumuika wachezaji wote. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa mazuri na tumekuwa vizuri kwa sababu tunahitaji kupata matokeo katika games zilizobaki. Na tunajua sio rahisi, ni mechi ambazo ni ngumu, timu tunazokutana nazo ni game ambazo zitakuwa ni ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa game tutakutana nayo kama ya kesho, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Kwanza na kitu kizuri ni kwamba ni kweli nimemwona Chama akiwa anafanya mazoezi na wenzake, ameanza mdogo mdogo. Na sio yeye tu, karibuni wachezaji wengi ambao walikuwa injured wameweza kurudi. Kwa hiyo nafikiri bado tuna muda mrefu mpaka kesho, ni mbali kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni, kutokana na ripoti ya daktari tutajua sasa ni nani ambaye hatakuwa kwenye game ya kesho na nani atakuwepo katika game ya kesho. Mimi kwanza niseme kwamba huwezi kusema kwamba hatuna cha kupoteza. Mimi nafikiri Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inahitaji matokeo kwenye game zozote ambazo zinatakiwa zicheze. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunasema kwamba tunahitaji matokeo. Hatujalishi kwamba hatuna cha kupoteza, hatuna kufanya nini. Kutokana na kikosi ni wachezaji ambao watakuwa wako tayari, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna wengine injury na nini, lakini wale wote ambao watakuwa wako vizuri na tayari wanaweza kupata nafasi katika game ya kesho. Nafikiri ni kweli tunakutana na Mbeya City ambao tulipoteza katika game iliyopita. Ndio maana nasema kwamba tumepata muda kujiuliza, kwa sababu timu kama Simba huwezi kukubali kufungwa mara mbili na timu kama Mbeya City, japokuwa nafikiri kwamba ni sio timu mbaya, ni timu nzuri kabisa. Kwa hiyo tumepata nafasi. Kwa hiyo nafikiri kesho sisi ni siku yetu ambayo lazima twende tukasawazishe kile ambacho tulipoteza katika game iliyopita. Swala la kuondoka mwalimu nafikiri ni katika mpira ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeweza kukaa tuliokuwepo tuhakikishe tunamaliza ligi katika njia nzuri. Nafikiri ni kweli tulikosa penalti, na katika mpira ni vitu vya kawaida, timu kukosa penalti ni vitu vya kawaida na inatokea ujue. Kwa hiyo hatujaelekea maanani sana kwamba tutapata penalti tukose, japokuwa kweli tumekuwa tukifanya mazoezi katika uwanja wetu wa mazoezi, tumejiandaa tupate matokeo katika game ya kesho. Kikubwa kwanza nianze kuwapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba. Kiukweli wamekuwa na sisi katika hali yote tulikuwa nayo, katika matokeo mabaya, mazuri, tumekuwa tuko nao kwa kweli, wamekuwa wakisafiri na sisi kila tunapokwenda. Kikubwa kwamba niwaite kesho uwanjani waje watupe support tuweze kumaliza ligi katika njia ambayo ni nzuri na tuweze kuangalia katika msimu ujao.